Kujua kwamba hicho ninachokifanya mbeleni hakitanipa mafanikio ni kazi ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Mtu ambaye hana Roho Mtakatifu hajui litakalompata kesho mpaka litakapotokea. Yaani kama ni mwanafunzi hajui kwamba anaenda kufeli mpaka atakapofeli ndo anajua. Unaweza ukakaa hapa, Roho anakuambia yanayoendelea. Bwana, kuna kikao kinaendelea mahali fulani, wanakusema saizi. Bwana, kuna watu wanaandaa mpango, ukitoka hapa wanataka kupige. Bwana, kuna hiki kinaendelea. Yaani yeye Roho Mtakatifu yuko, kazi yake ni kutupa hizo breaking news. Mtu ambaye hana Roho Mtakatifu, hata baadhi ya habari huwezi kumshirikisha, maana ukimshirikisha huyo tayari umeharibu. Unajua Yesu aliwaambia akasema, mtu hawezi kuwa rafiki yangu, hawezi kuwa mwanafunzi wangu kama asipokula na kunywa mwili wangu. Wakasema hilo sio Freemason hilo, yaani sisi tule na kunywa mwili wake. Wakaondoka mmoja mmoja, mpaka Petro mwenyewe akaondoka akarudi kuvua samaki. Kwa nini? Jamaa aliwaambia tu kwamba mtu akitaka kuwa ndugu yangu, rafiki yangu, mwanafunzi wangu, lazima ale mwili wangu na kunywa damu yangu. Tule mwili wako na kunywa damu yako. Watu wakarudi nyuma. Biblia inasema wakarudi nyuma. Ndio maana kuna watu wengine, kuna mambo Mungu anatusemesha hatuwezi kuwaambia, na wala sio ya kuhubiri kanisani, tunakaa nayo. Maana mtu ungekuwa kumshirikisha, swali la kwanza, kwani baba huwa Mungu anaongeaga naye vipi? Anamuonaga au anamsema? Yani mimi sijaelewa, anamjiaga kwa umbo la mtu, sauti au nini? Bwana Yesu asifiwe.